Sasa hii chungu na
Jioni.
You
watu wanalia, na watu wanalia.
Unatafuta
Ni maombolezo ambaye mbunge Ong'ondo Were ameaga dunia. Na unajua taifa la Kenya tunafaa tuambiwe ukweli. Tukianza kukumbuka wale watu wamekufa vifo, kupigwa risasi. Ukiangalia Ong'ondo Were ndio huyu amepigwa marisasi.
Kwanza Ng'ondo Were
Jacob Juma pia alipigwa marisasi kwa gari kwa roundabout.
Wuon watiyo ne kama to chulo.
Tukiangalia yani watu wameuawa katika taifa la Kenya, viongozi. Ninakumbuka ule alikuwa senator Machakos ambaye aliuawa na akawekewa mpaka mwanadada hapo. Na hiyo ndo biashara ambayo inaendelea katika taifa la Kenya. Mauaji, viongozi wanauawa. Ukienda kusimama na msimamo uongee, unaanza kutumia magunzi wa kukuua. Sisi tunasema hivi, hii mauaji, na tunaambiwa at investigation still going on. Ukiangalia Jenerali Ogolla akauawa kwa kifo cha ndege. Ukiangalia Saitoti na naibu wake akauawa, bado wanaendelea kufanya uchunguzi. Hii kitu ni jambo la uchungu sana. Ukiangalia kina Robert huko waliuawa na ikasema tu bado uchunguzi unafanyika. Mimi nataka niseme hivi, ukiangalia Mugabe Were ambaye alikuwa amesimama hapa Embakasi, mbunge, aliuawa, alipigwa tu risasi kama amefika kwa geti yake akauawa. Bado uchunguzi unaendelea kufanywa. Mimi nauliza, hizi mauaji ni mpaka lini? Mpaka lini viongozi wataendelea kuuawa? Huyu mwenye anahusika na mauaji ya viongozi, mbona asitolewe wazi peupe? Mbona asitolewe wazi peupe? Viongozi watakufa mpaka lini? Hii ni jambo la uchungu na ni jambo la huzuni. Na mimi nasema huyu mwenye amehusika na kifo cha mbunge Ong'ondo Were, mimi nasema hata yeye ile barabara amempitisha, hata yeye atapita hiyo, atapigwa risasi. Hizo pesa umepatiwa za damu hazitakusaidia, hata kizazi chako kimelaaniwa. Wacha nikwambie ukweli kabisa, kizazi chako kimelaaniwa. Umepata pesa za damu, hata wewe utakufa kwa hiyo upanga. Daudi akasema kwa Biblia, ukiua na upanga utakufa na upanga,
Hey, hata mimi nifundishe verse moja ile niseme.
utakufa na upanga.
Pastor.
Lo odong' ne lo en verse man.
Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, ni jambo
Eh?
Lo odong' ne lo en verse man.
la uchungu sana, mauaji.
Lodogelo.
Ati mtu akisimama na msimamo
Ija usi John chapter 7 verse 11.
John chapter 7 verse
unaanza kuuawa ama unaanza kutishiwa.
Verse 11.
11.
Bwana, tumesema saa hii tukirudi 2016,
John chapter 7 verse 11.
Lo dong ne lo.
ona vile Matiang'i aliua wa Kenya wakati walikuwa wameenda kuchukua Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa
Kawuono en muma. Hata mimi nitaongea na Biblia.
Kionge muma onge tie wuoyo.
Raila Amolo Odinga kama ametoka United States of America. Watu waliuawa, watu wa opposition waliuawa, watu ODM waliuawa 2016, na ni Matiang'i alikuwa anaua. Hii nchi tunaletewa Matiang'i, tunaambiwa ati ndo rais mwenye anafaa, mtu mwenye ako na damu ya Wakenya kwa mkono, wauaji wakubwa zaidi. Mimi ile kitu mimi nataka niseme hivi, hakuna vile Mkenya utaanza kuchagua mtu mwenye ako na damu ya mauaji. Tumechoka sana, tumechoka, tumechoka na vifo. Saa hii hatujui ni nani next, hatujui.
Wewe. Wewe.
Hata kama ni mimi nimelindwa na Mungu na mimi nikufa nitaenda mbinguni,
Yule alikuwa amelindwa na shetani. Sasa na Ngondo Were alikuwa amelindwa na shetani.
hakuna kitu naweza stuka, sistuki. We have not given the spirit of fear.
Sasa Ngondo Were amelindwa na shetani.
Hata mimi sijapewa roho ya uoga.
Wewe kwanza
Nimezaliwa na mwanajeshi na nitakufa kijeshi.
Jomoko nigi shida.
That is true.
wewe.
Na hiyo ndio kitu yenye iko.
Mama na je.
Hamutakuja kututishia.
Jeshi machalo
Tutasimama tukiongea haki ya Mkenya. Tutaongea haki ya Wakenya. Hatutakubali hati watu mnauawa uawa, watu wanakufa kufa.
Hivi kwa hii.
Hati hii ni kitu, ni jambo la uchungu sana. Viongozi ambao wamekufa katika taifa la Kenya, wengine kupigwa marisasi, wengine sijui nini, wengine sijui kifo cha ndege, wengine munaua kuua. Yani hamuna huruma. Hamuna huruma. Haja yenyu mnataka uongozi.
Apenji niya.
Tumeona mpaka wabunge walikuwa wanaua, mpaka hata
Eba.
Alafu no.
wabunge wenye wanaishi saa hii tunawajua, wameua mpaka watu. Leo hii hao ndo wataanza kusema ni wazuri kama ni wazuri. Bwana, wacha nikwambie, hatutakubali mauaji. Mimi nasema yeyote anahusika na mauaji anafaa achukuliwe hatua iliyo kali sana, anafaa achukuliwe hatua iliyo kali, na serikali
Riambo. Yawa.
Mwana art kawuono olokore omera.
ifuate mkondo wake na sheria itumike vile inatakikana.
Otane against sirikal.
Hakuna haja ukuwa unaua na wewe unakula na watoto wako ukishiba.
Maongea msababu. Aje. Wuo.
Unakula ukishiba.
Wuo. Aje.
Ambia serikali.
Hiyo kitu hatutakubali bwana.
Ah,
Hatutakubali.
Ambia serikali.
wapie.
Hatutakubali.
Wapie.
Hatutakubali kitu kama hiyo.
Hiyo ni ujinga.
Wakenya walikufa wengi. Ukiangalia mpaka mtoto mdogo anajiita Baby Pendo akapigwa risasi. Na hiyo ilikuwa uongozi wa Uhuru Kenyatta. Mnataka kutuambia nini?
Na William Ruto.
Na Raila.
Ilikuwa uongozini wa Uhuru Kenyatta.
Na
Na Raila.
Yeah?
William Ruto.
Na ukiangalia wale wenye walikuwa wanahusika kwa sababu hati wanapigania haki yao. Bwana, wacha niwaambie, msikuja kutudanganya sisi wa Kenya.
Niski.
Msijaribu kutu blackmail ati mnasema ati sijui viongozi wengine ni wazuri.
Weriki maomere.
Bwana, mimi nitasimama nikisema kama umehusika na mauaji unafaa uchukuliwe hatua iliyo kali sana.
Men Men
Ni uchungu na ni uchungu sana. Ni uchungu sana.
Ilikuwa jembe.
Mimi nikikumbuka hata Kambo, hata nani, hata huyu nani anajitaja huyu na ambaye alikuwa anasema ati ni mkubwa wa Mungiki.
Raila. Raila. Maina Njenga. Raila.
Maina Njenga alipigwa risasi 12.
Raila. Eh, yawa.
Kama sio Mwenyezi Mungu kumuokoa, sasa angekuwa maiti.
Alipigwa wapi?
Alipigwa risasi 12.
Hakupigwa. Hiyo ni propaganda.
Alipigwa, ni Mungu alimficha bwana. Alipigwa risasi 12.
Hiyo ni propaganda.
Hakuna propaganda. Maina Njenga alipigwa risasi 12.
Kwa nini?
Kama sio Mwenyezi Mungu kusimama na yeye, maana alijua atakuja kumtumia hapo mbele.
Oh.
Maina Njenga angekuwa maiti leo hii.
Hallelujah.
Ile kitu si tunasema hivi.
Hiyo 12 alipigwa kwa mguu.
Tumechoka na vifo vya kila mara. Kila mara unapata tu mtu, hata niliona mpaka unapata mpaka vita zinaingia kila mahali. Mimi nataka nilaumu BBC. BBC mumekuja kuwakisha moto hamtaweza kuzima.
Ati? Uo, uo.
Moto hamtaweza kuzima.
Loma loma.
BBC ni ya Britain.
Loma loma.
Na Britain ni mzungu, na mzungu hataki Mwafrika.
Loma loma.
Wazungu hataki Waafrika, hawataki.
In mijiegni tho.
Hata ule president wa Burkina Faso wametaka kuua Traore.
Meseja komule. Meseja komule ni tho.
Ukiangalia, mimi nataka nirudi hata wakati enzi ya Obama, Barack Obama.
BBC kujiue huyu.
Barack Obama is not a soil of Africa. Yeye ndo aliua nani? Gaddafi.
Loma loma.
Akamuua kwa shimo kama panya. Mnakuja kutuambia nini?
Uo.
Hamutaki kuona Mwafrika. Mimi ile kitu nataka niseme hivi. Tuna uchungu na tuna uchungu. Viongozi wanakufa kama nzi.
Eh, uo.
Wanauawa kwa sababu ya msimamo wao.
Uo.
Lazima uchunguzi ifanyike haraka sana.
Uo.
Kila damu ambayo ilimwagwa katika taifa la Kenya na wahusika wanafaa wachukuliwe sheria iliyo kali. Hapa hakuna mambo na pesa. Ati kwa sababu uko na pesa uanze kuwaua watu. Hiyo pesa utazikwa nayo. Nani alizikwa na pesa? Hakuna. Tumekuwa na mabilionea lakini wote waliziacha zikaliwa na watu. Hata wewe ambaye umepewa pesa ukaue Ong'ondo Were, pia wewe uko safarini, mapua imeangalia chini.
Eh, yawa. Ongea.
Imeangalia chini, utaenda na unaenda.
Ongea.
Mimi nasema hivi,
Hata wewe next. Uo.
nakuanga na uchungu sana nikiona kijana wetu alikuanga amesimama hapa Embakasi, Mugabe Were, vile aliuawa kifo cha uchungu, inaniumanga sana.
Ongea. Eh. Wewe ni next. Next tutafanya dogo dogo.
Na hata ukiona wenye waliua ndio wanaozea kwa jela saa hii.
Yawa.
Uo.
Wameenda wameibia watu.
Ongea.
Yawa.
They are dying.
Ongea. Talk.
Ile kitu nasema mimi, tumechoka na vifo.
Tusi wa wajinga, watusi.
Tumechoka na watu kuuawa kama nzi.
Watusi.
Tumechoka na watu. Yaani ndio kwa maana mzungu akasema Mwafrika ukimpatia risasi ataua Mwafrika mwenzake.
Uo.
That's why wazungu wanatuchekelea.
Uo.
Wanatuchekelea kabisa. Maana sisi ni watu tukipatiwa bunduki nitaanza kutafuta ndugu yangu nianze kumuua.
Uo.
Badala nijue hii ni security inaniguide, mimi naenda tu kuua kwa sababu niko na power ya pesa na niko na power ya weapon.
Uo.
That's a stupidity.
Talk, talk my friend, talk.
Nonsense. Tumekataa vitu kama hizo.
Watusi wa watu wangu.
We can't beg you.
Yeah.
Na tunasema hivi, whether you like it or not, lazima kinachofanyika kwa giza kitawekwa siku moja uwazi.
Tieki chana.
Na wewe ambaye unaua kwa kujificha, aliyejua na kuona atakuweka wazi.
Tell them.
Asante.
Atakuweka wazi. Atakuweka wazi. Na mimi niko na imani utawekwa wazi. Na wewe ambaye umekuwa ukiua, wewe ambaye umekuwa ukiua, nyinyi viongozi nyinyi, mpaka wengine mnaanza kujifanya wazuri wazuri hapa tunawajua.
Uo.
Nyinyi, wacha niwaambie, Upanga unayokata nayo mwenzako utakukata.
Tell them. Atike.
Hiyo upanga unakata nayo mwenzako itakukata. Kama umeua mwenzako kwa sababu ya siasa, hata wewe mwanasiasa mwingine utauawa tu hivyo. Kama unaua mtu mwenye ana hatia ati kwa sababu ya pesa na mali na utajiri na ukubwa, hata wewe pia hiyo barabara utaifuata.
Makna gini.